Wito wa mshikamano na ushirikiano kati ya kanisa na serikali, akisema kanisa lina jukumu la kuikosoa serikali inapokosea, lakini lifanye hivyo kwa njia inayokuza umoja wa kitaifa. Akihutubia waumini wa East Africa Pentecostal Church EAPC Wakima ama katika eneo la Makima Embu, Mundigi alitaka kanisa lisitaje changamoto pekee bali pia mafanikio ya serikali, akibainisha kuwa katika miaka 3 ya Rais William Ruto miradi kama SHA na udhabiti wa uchumi umeanza kutekelezwa. Aliongeza kuwa serikali ya UDA inahitaji muda kutimiza ahadi zake, huku Askofu Henry Muguna akihimiza ukosoaji wa kanisa uchukuliwe kama sauti ya wananchi, akiunga mkono vita dhidi ya ufisadi.
Mshikamano ya serikali na kanisa ni kitu mzuri sana, kwa sababu tumesema kanisa iombee serikali, na sisi hatukatai kukosoa, kuambiwa mmefanya ama hamjafanywa, kwa sababu kama hujaambiwa umefanya hivi, labda unaweza kurudishwa kwa njia. Tunaomba hata kanisa ikiomba ikikosoa sisi iseme pia na watu ile kazi wametufanyia, kwa sababu serikali imejaribu kufanya mengi na imetuahidi itafanya mengi.
Ni vizuri basi serikali kuhakikisha watu wanaponufaika kwa mambo tofauti tofauti, kanisa lisiachwe nyuma, maana siasa nzuri zinasaidia sote, hata kanisa, na siasa mbaya inaangamiza wote, hata kanisa inaangamia ikiwa hapo. Uchumi ukianguka, mimi kama askofu nitalia, wale wako nyuma yangu watalia, yule hayuko kanisani atalia. Na kwa hivyo wakati kanisa inatoa wito ama ushauri kwa serikali kwa njia yoyote ile, ni vizuri pia serikali kuchukua in a positive way, ili kuona ya kwamba sisi sote serikali na kanisa tunasaidiana kuweza kuinua maisha ya mwananchi wa Kenya.
Tuangazie.